Kwenye maisha yako hakikisha unakuwa na kiasi ama unakuwa na nidhamu. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na nidhamu. Kuwa na nidhamu katika pesa, kuwa na nidhamu katika muda, kuwa na nidhamu katika kazi, lakini pia kuwa na nidhamu kwa watu waliokuzunguka. Kwa kupitia kuwa na nidhamu katika maisha yako, hiyo itakusaidia wewe uweze kupata mafanikio katika maisha yako. Yaani ni lazima uwe na mipaka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wao hawana mipaka katika maisha yao. Yaani kila kitu ambacho kinahusu maisha yao wanakiongea. Kila kitu ama siri zao zote wanaziongea kwa marafiki zao, wanaziongea kwa watu wao wa karibu. Kwa kuna mambo ambayo inabidi umwambie mtu wa karibu, kuna mambo ambayo inabidi umwambie mtu wa kawaida. Lakini pia kuna mambo ambayo inabidi uambie na wajue watu wote. Kwa hiyo ni lazima uwe na mipaka, ujue unaongea na nani na unaongea nini. Lakini pia kuna mambo ambayo inabidi uyajue wewe mwenyewe. Sasa hayo mambo ambayo unapaswa uyajue wewe mwenyewe, kama utawaambia marafiki zako ama utawaambia watu waliokuzunguka, basi unaweza ukasababisha hatari kubwa sana katika maisha yako. Kuna watu wengine wamejikuta wanageuka kuwa watumwa, wamejikuta wanageuka kuwa watu ambao wanakosa raha kwa sababu kuna mambo ambayo hawakupaswa kuwaambia watu. Wamejikuta wamewaambia na wale watu wamegeuza yale mambo yao yamekuwa mateso kwa huyo mtu. Kwa hiyo huyu mtu anaanza kuishi maisha ya shida, anaanza kuishi maisha ya taabu, anaanza kuishi kwa wasiwasi na uoga kwa sababu tu alimwambia rafiki yake ama alimwambia mtu wake wa karibu mambo ambayo alikuwa hapaswi kumwambia. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu yoyote yule hapaswi kuyajua. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima uwe na mipaka, ujue mambo ambayo unapaswa uambie watu wengine, lakini pia ujue mambo ambayo hupaswi kumwambia mtu yoyote yule. Jitahidi kuwa na mipaka, jitahidi kuwa na kiasi. Hiyo itakusaidia sana wewe mwenyewe katika maisha yako.